Sawa sawa.
Niko poa.
Umependeza.
Asante Latif.
Kodi zimezingatiwa.
Shukran sana.
Wape tabasamu timu Job ni kama mmepania hivi, kuna sare fulani hivi.
No, hapana, yani hiyo ni kawaida, lazima kuna namna lazima muishi hivi nje ya mpira. Hatujapania.
Ni kawaida.
Yes, kawaida.
Kuna kitu hapo nilijua kidogo labda unaweza ukamtetea kapteni wako Dickson Job pale kwenye kuzungumza kwenye simu na Azizi, lakini mwisho wa siku wewe uliishia kucheka.
Nimecheka na sio kama ajui, anajua anachokifanya. Sometimes anataka watu wafurahi, lakini si unajua ile kiongozi. Kwa hiyo uko vizuri kichwani. Kaamua tu kuleta uchale. Sana sana sana. Kaamua tu kuleta uchale.
Tumemsikia Kibwana hapa ametamba, amesema safari hii atakuja kivingine. Wewe umemtizama Kibwana unasema ukimwangalia tu unacheka.
Wewe mwenyewe umecheka.
Sasa mshauri unanigombanisha.
Ah, hujacheka kwani? Umecheka. Kibwana anafurahisha, of course anafurahisha, lakini mechi itakwenda kuwa na ushindani mzuri na najua lazima atakuwa amejipanga sana, hawezi kukubali mara tatu nne afungwe mfululizo. Kwa hiyo lazima atakuwa amejipanga sana kwa msimu huu kuweza kufanya vizuri.
Aziz Ki amechagua upande mapema, kusema upande wa Kibwana Boaz.
Azizi akachagua tu mbele za watu, lakini tokea nyuma tunajua Azizi kama ni mchezaji wa timu Kibwana, ni muda tu alikosa kuja kutokana na ratiba zake, lakini Azizi waga ni mchezaji wa Kibwana.
Nini unawaambia wana Morogoro kwa fursa nyingine inayokuja? Wape Tabasamu inaenda kutengeneza vyoo vya mashuleni, lakini pia inaenda kuwainua wakina mama wavuja jasho mama ntilie.
Hili nadhani ni fursa kwao, kitu kikubwa sana, na Wape Tabasamu sio kwa ajili yetu sisi tu, hii ni kwa Watanzania au kwa mtu yoyote ambaye anaweza kuguswa na hichi kitu. Ndio maana halisi Wape Tabasamu. Sisi ni kama tumejitokeza kuweza kufanya hivi, lakini ni kitu ambacho kinawagusa watu wengi, ni kitu cha kujitoa, ni kitu cha jamii. Kwa hiyo watu wa Morogoro hili ni lao, na next time tutatafuta sehemu nyingine ya kwenda, kama alivyosema George hapa kwamba tulipaswa kwenda Arusha kutokana na ratiba kidogo. Kwa hiyo kila mkoa Mwenyezi Mungu akitupa pumzi na umri tutaweza kufika.
Mchezaji gani anaisumbua sana kwenye simu, hajapata nafasi ya kucheza Tabasamu yoyote, lakini anapiga bwana MSHERY, safari hii nipo.
Wapo wengi sana, lakini tunajitahidi kwa kila msimu tuweze kumchukua kila mtu ili aweze kucheza, kwa sababu kila mtu anatamani kucheza, kwa sababu mechi hizi zinaonyeshwa, huwezi jua riski ya mtu inapatikana wapi. Kwa hiyo tutajitahidi kila mtu ambaye ameweza kutafuta, na kwa wengine ambao pia tunaweza kuona anaweza kucheza mashindano haya, tutachukua acheze.
Kwa vijana wenzako wa Morogoro.